Ni kwenu nikabarikiwa, oh my love. Waulize wazazi wanasubiri nini? Maana mbele ya jina lako kuna jina langu. Sasa naanzaje kuchiti? Mganga wako ana dawa zangu. Sasa naanzaje? Vile vile kwenye moyo wako kuna siri zangu. Ukiniacha nitaumbuka, mwilini mwako kuna mbegu zangu. Nieleze naanzaje? Natabiri ukiniacha nitapata ghadhabu. Kwa nini maneno nikabarikiwa?
Kwanza karibu sana.
Asante.
Japo umechelewa kidogo lakini sio mbaya, sio?
Sawa.
Samahani kidogo. Okay. Kwanza mimi nikushukuru kwa kuja. Nikushukuru sana kwa kuja. Na nina mazungumzo kidogo ya kutaka kuzungumza na wewe.
Sawa, mimi nitakusikiliza.
Okay, vizuri. Sijajua nyumbani kwenu na taarifa yoyote?
Hamna, mimi sina taarifa yoyote.
Oh, okay. Sawa. Nilifika nyumbani muda kidogo nimeongea na baba pale, nikampa taarifa kila kitu. Na kiufupi tu nisiongee sana, ni kwamba hivi karibuni mimi na wewe tutaingia maisha ya ndoa.
Hmm? Sasa wewe utakujaje nyumbani bila taarifa? Mimi tayari nina mchumba.
Chumba?
Ndio.
Lakini mbona sitaki kuelewa ni mchumba kiaje?
Ndio, nina mchumba. Na hapa tulipo tupo kwenye mipango ya ndoa.
Haje, wakati mimi ndio nimetoka nyumbani kutoa mahali pale. Unasemaje tena na mchumba mwingine? Na wazazi wako kama ungekuwa na chumba wangenitaarifu mimi.
Wewe kwanza nashangaa kuniambia kwamba umeshaenda nyumbani kwetu kuzungumza na wazazi wangu. Umezungumza nao vipi bila taarifa yangu, bila ridhaa yangu?
Wazazi ndio wenye ridhaa zote siku zote. Sio wewe. Wewe tunakuja tu kuwafikiana basi. Sio unanielewa tunachokiongea? Sasa sikia, kusiwe na shida yoyote. Mimi nilichofikia hapa kuambia kukupa hiyo taarifa, sawa? Na mimi nipo tayari kukupa chochote ambacho utahitaji. Ili
Yaani sikia, kiufupi ni hivi, kama hicho ndio ulichoniitia hapa, mimi siko tayari. Tafuta mtu mwingine.
Sasa Mary, ukisema hivyo unakosea. Mary, jua kabisa dhati mimi nakupenda kwa moyo wangu wote Mary. Hem, jaribu kuheshimu pia hisia zangu. Mimi niko radhi kukupa chochote.
Mimi siko tayari. Tafuta mtu mwingine.
Hem, niambie huyo mwingine anakupa nini? Niambie.
Utachonipa wewe ndicho atakachonipa yeye. Nimemchagua mimi toka moyoni mwangu. Stop, siko tayari.
Mary.
Nini?
Mimi labda nahisi utakuwa umesahau kidogo. Sijui unanisikia?
Nini? Mimi siko tayari.
Mary, sikiliza nikwambie, Mary, sikiliza nikwambie.
Mimi naomba uniache. Wewe tafuta mtu mwingine, mimi siko tayari kwa.
Naanzaje?
Naanzaje kukuacha?
Kukuacha, kukuacha mimi naanzaje?
Naanzaje kukuacha? Naanzaje kukuacha?
Ni kukuacha mimi naanzaje?
Naanzaje kukuacha?
Siwezi, siwezi. Kukuacha lodi naanzaje? Naanzaje?
Naanzaje kukuacha?
Kukuacha, kukuacha mimi naanzaje?
Naanzaje kukuacha? Naanzaje kukuacha?
Ni kukuacha mimi naanzaje?
Naanzaje kukuacha?
Siwezi, siwezi.
Wenyewe. Odi umrani. Odi.
Karibu.
Ah, Steve. Mambo vipi?
Shwari.
Safi kabisa.
Safi.
Ah, samahani nimekuja bila taarifa, ila na maongezi kidogo na nataka tuzungumze.
Na mimi?
Yeah.
Sawa.
Habari yako?
Shwari.
Okay. Hamna shida. Steve, mimi naelewa unapambana kabisa katika muziki na ninaelewa sana. Na mimi siku zote napenda kijana mpambanaji ambaye anapambana kwa nguvu zake zenyewe kutimiza ndoto. Si nielewa? So mimi kimekuja hapa na kabla sijaendelea mbele, kuna hii hapa pesa. Chukua. Hiyo ni 100,000 kwa ajili ya shughuli zako mbalimbali hapa. Sawa, na hii ni check yangu.
No, kadi yangu. This is my number and this is my number of the secretary, sawa? Kwa hiyo hii ukimpigia secretary anytime, muda wote, kitu chochote ambacho utahitaji, wewe mwelekeze tu namba hii namba kakupa nani na unataka nini. Bro.
Asante.
Usijali, usijali, usijali. Jambo la pili ni kuhusu Mary.
Yaani bro, hapo kabla sasa kuongea na wewe nilikwambia kabisa kama ni kuhusu masuala ya Mary, naomba niache.
Unajua bwana Steve, kwa yale yaliyotokea nyuma naomba tuyasahau kabisa. Unajua kuna muda nilikuwa napelekewa hasira ndio maana nikafanya hata vile vitu vya nyuma. Kwa mimi hapa nimekufuata kistaarabu kabisa. Cha kwanza mimi nikuombe radhi. Kwa kistaarabu naomba radhi kwa yote yaliyotokea. Kingine ninachokiomba kiukweli ujue Mary ni msichana ambaye ninampenda sana. Mary ni msichana ambaye ananisumbua kichwa changu. Sifanyi kazi, sifanyi chochote. Ninatumia pesa zangu ovyo kwa sababu ya kumpata Mary. Steve, nifikirie hili. Ninampenda sana Mary. Tafadhali sana. Naomba mwache Mary niwe naye.
Kama umekaa huko kafikiria kwamba mimi utakuja kuniteka na hizi hela zako ili nikuachie Mary, yani umeshindwa, umegonga mwamba.
Tafadhali naomba mwache huyu binti. Yaani najua ukiweza kumwacha Mary atakuwa huru na ataweza kuwa na mimi. Lakini kama endapo ukiendelea kumganda Mary hatokubali kuwa na mimi. Naomba nielewe. Nachotaka hapo ujue hisia zangu.
Sawa.
Nampenda sana Mary. Tafadhali naomba uniachie. Tafadhali Steve.
Sikiliza nikwambie bro. Yaani unavyompenda wewe Mary, ndio na mimi ninavyompenda tena mara mbili yake na zaidi. Sikia bro, kama umekuja kunidanganishia hizi hela kwamba eti nikuachie Mary, si ndio? Eh? Umezani utanishawishi sana nichukue hizi hela zako nikuachie Mary. Hii mimi mwenyewe Mary nampenda. Unihangaishi kwa hizi hela zako, sawa? Unihangaishi kwa uchafu wako huu. Huu mimi nishashika sana bro. Mimi Mary nampenda, yumo ndani ya moyo wangu. Yaani wewe unavyompenda mimi mara zaidi. Hem, chukua hela zako. Chukua hela zako, chukua hizi uchafu chafu vyako hivi, uende ukawapelekee huko huko, sawa? So mimi kuja kunidanganishia na hizi hela zako hivi uchafu hivi yeye nikupe Mary. Mimi mwenyewe Mary nampenda. Tena zaidi yako wewe.
Oh.
Bro vipi? Nimekuheshimu bro, umekuja hapa. Nimekuheshimu mpaka naongea na wewe hivi, nimekuheshimu kiasi kikubwa.
Bwana Steve sikia. Mimi naona unatumia ustaarabu unashindwa kunielewa. Sasa Steve, ninakuonya. Kwa sababu nimekuja kistaarabu unielewi Steve. Ninakuonya. Sitaki mazoea na Mary. Naomba achane na Mary. Steve, nitakachokuja kukifanya. Alafu kingine hauna adabu au una heshima. Hizi fedha hujui nimetafuta vipi unazitupa tu. Steve, nikirudi hapa sio mimi. Nitakuwa ni mtu tofauti kabisa. Naomba uachane na Mary. Steve, naongea kwa mara ya mwisho. Naomba uachane na Mary. Mimi nakwenda. Nadhani ushakaa ukafikiria. Ufikirie zaidi kwa makini.
Nikabarikiwa, oh my love, waulize wazazi wanasubiri nini? Maana mbele ya jina lako kuna jina langu. Sasa naanzaje kuchiti? Mganga wako ana dawa zangu. Sasa naanzaje? Vile vile kwenye moyo wako kuna siri zangu. Ukiniacha nitaumbuka, mwilini mwako kuna mbegu zangu. Nieleze naanzaje? Natabiri ukiniacha nitapata ghadhabu. Kwa nini my love, nimekuzoea, labda wewe ndo sababu. Kwako napata vingi, umeshikisha dabu. Kwa nini my love, nieleze kukuacha mimi naanzaje?
Vipi tena?
Ah, mbona hamna kitu.
Hizi hela umezitoa wapi?
Sasa wewe unaniona kama mimi siwezi kumiliki hizi hela. Hela zangu hizi mimi.
We bro, we jibu nilivyokuambia, hizo hela umezitoa wapi?
Hizi hela zangu. Wewe mimi unaniona kama siwezi kumiliki hizi hela, alafu na wewe nicholee bana bangi wewe vipi?
Sasa bro, kwa kazi gani ulionayo upate hela kama hizo? Alafu kaka, nimekutoka kuna kijana anatoka hapo mlangoni hapo. Ana shida gani na wewe?
Hebu rudia kwanza umesema?
Kuna kijana nimepishana naye hapo mlangoni, ana shida gani na wewe?
Kabla ya hapo umesema?
Hizo hela umezitoa wapi?
Bangi zinakudanganya mdogo wangu. Bangi zinakudanganya. Kwa mimi kaka yako siwezi kukuwa na hizi hela eti. Siwezi kuwa na hizi hela.
Hizo pesa umepewa, uachane na Mary. Na alafu kaka, unashobokia haki za watu.
Wewe fanya talenti yako. Wewe kuhusu wanawake, wewe fanya sanaa yako. Wanawake wapo tu kakaangu.
Sikiliza Anania. Mary ni msichana ambaye yuko ndani ya moyo wangu. Nipo radhi niache kitu chochote ila nisije nikamwache yule msichana.
Sawa, najua hilo kakaangu. Ila yule mvulana atakuja kufanya kitu kibaya. Yule kwa kuna pesa.
Sikiliza Anania, mimi niko radhi kwa kitu chochote, afanye anachofanya, lakini Mary siko tayari kumwacha.
Naanzaje kukuacha?
Ni kukuacha mimi naanzaje?
Naanzaje kukuacha?
Siwezi, siwezi. Kukuacha Lodi naanzaje?
Nakuuliza we kijana, we ni mwanamke, ni kijana, ni jinsia gani? Mbona sikuelewi?
Yaani mzee, ukiniuliza kama mimi ni jinsia gani utakuwa unakosea kiasi kikubwa tena. Mimi kama unavyoniona mimi nimevaa kifashion zaidi. Maana mimi ni msanii nafanya nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo aina ya Bobolingo ambayo nafanya kina Fally Ipupa hawa, nishafanya nao sana. Ukija kwenye Bongo Flava, Bongo Flava na yenyewe nimefanya fanya sana, ila talent ambayo naifanya mpaka sasa hivi ni mziki wa aina ya hip hop ndio naifanya. Kwa hiyo nilivyovaa hivi, hii ni fashion.
Sasa nikuulize kijana, hapa kwenye familia yangu umefuata nini?
Kikubwa mzee, nilimtanguliza mshenga.
We koma baba, koma.
Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, ukanifanya nipende kuchati kwa meseji zako zenye tezi, kiringe kimeshaota mizizi, kambare kanaswa na gugu maji. Asa kwa nini tusiweke wazi? Na umesema nipo gotu mimi, penzi letu